Bwana Chadogi, karibu sana nchini Kenya na tumefanikiwa kukamilisha vipimo. Dada yako yaonekana na tatizo kitaalam linaitwa glaucoma. Glaucoma ni presha ya macho ambayo inampelekea mtu kupata upofu moja kwa moja maishani.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia dokta, ugonjwa unasababishwa na kitu gani?
Sababu kubwa na kuu zinazosababisha ugonjwa huu kimsingi hasa ziko mbili, na mojawapo ikiwa kama mtu ataingiwa na kemikali kwenye macho yake, hii inaweza kumpelekea kupata presha hii ya macho. Lakini zaidi pia mtu kama atapigwa na kitu kizito karibu na eneo la macho yake, pia yu hatarini kupata hili tatizo.
Okay. Hapo sasa nimeelewa kitu dokta. Yaani hapo kuna jambo lilikuwa linanichanganya, ila kutokana na hizo sababu mbili ulizoniambia, sababu kubwa na ya msingi inaonekana ni hiyo ya kwanza ndio imemletea upofu dada yangu. Huyu mtu lazima atakuwa amewekewa kemikali iliyomuingia kwenye macho yake. Sawa dokta, lakini kimsingi nilikuwa nataka kujua kama dada yangu anaweza kupona.
Usijali, kwa taaluma yangu nahakikisha nitamsaidia kwa kadri niwezavyo. Nimeshatibu watu wenye matatizo haya si mmoja, na mimi ni mtaalam kwenye haya masuala, na ndio maana mwenyewe ulitoka huko ulikotoka hadi kunifuata huku. Usijali, tutamsaidia na ataona tena kama ilivyokuwa awali. Kuna kitu kinanichanganya kweli kweli. Huyu Chau huko Kenya atakuwa amefuata nini? Nini hasa kitakuwa kimempeleka huko bila kuniaga mimi?
Jamani, ukiona hivyo ujue hayakuhusu. Yangekuwa yanakuhusu si angekuaga. Angekwambia mme wangu natoka, lakini kaondoka kimya kimya, ana mpango wa asiri. Kwa hiyo wewe unadhani uko peke yako? Mtu aache kwenda kujiliwaza, umempa mawazo umeoa mke wa pili. Unamwona mjinga? Kaenda kujiliwaza kwa mwenzio.
Zinduna, hebu acha kuongea upumbavu, kunya ngisi zako. Wewe unawezaje kusema mke wangu ameenda kunsaliti kwa mwanaume mwingine? Nje ya mambo yote ya kipumbavu ninayoyafanya, lakini elewa kuwa ninampenda Chau kuliko kitu chochote. Baby, hadi nimekosea sasa. Kupani kikubaya. Ninakupenda wewe kuliko kitu chochote. Yaani nakupenda huyo Chau wangu. Bado nimevuruga. Kifupi nawapenda wote. Nawapenda wote bwana, tusichoshane.
We baba, mbona unajiongelesha mwenyewe, unajijibu mwenyewe? Unajishtukia, kuna mtu kuuliza hapa. Nimekuuliza kama unampenda mkeo au humpendi. Mimi ninachoangalia nafasi yangu. Umenioa, nakumbuka umenioa kwa mipango. Umeniambia tutamuua Chaunabe ili tuchukue kila kitu chake. Na kuangalia tu unavyoanza kujirudisha reverse. Eti nampenda mke wangu. Mimi nimekuja kupendana na mtu hapa. Umeona mimi kuolewa mke wa pili? Nimekubali kuwa mke wa pili kwa maslahi.
Chau, sasa kila kitu kimekwenda vizuri na matibabu ambayo umepatiwa yatakusaidia mno. Kikubwa jaribu kuzingatia matumizi ya hizo dawa. Japokuwa na shauri ungemaliza kabisa hizo dawa ukiwa hapa hapa, ili utakapotoka hapa uwe salama kabisa. Najua huko nje kuna mambo mengi yanaweza yakakutoa katika mfumo.
Dokta, mimi nikushukuru sana kwa huduma nzuri mlionipatia. Kwani taratibu naanza kuona mabadiliko. Hata hizi siku chache nilizokuwa hapa, ninaona kabisa naendelea vizuri. Nami nitafuata ushauri wako. Nitakaa hapa hadi macho yangu yatakapoona kabisa moja kwa moja, ndio nirudi nyumbani. Chadogi, nikushukuru sana kakaangu kwa kuwa na mimi wakati wote.
Hadi leo hii ninaona tena. Hakika wewe ni mtu wa karibu na unayenijali kwa nyakati zote. Mungu akubariki kaka yangu.
Chau, usijali. Mimi ninakutazama wewe kama ndugu yangu wa damu kabisa, ingawaje hatujazaliwa tumbo moja. Naamini upendo wako kwangu ulikuwa ni mkubwa, na hata yanayokulipa hayatoshi. Mimi nilipoteza ramani kabisa. Isingekuwa wewe kumuomba baba yako anisaidie, nisingekuwa na haya maisha niliyokuwa nayo sasa. Hivyo sina budi kupambana na wewe hadi mwisho, na yeyote atakayekuwa na kugusa wewe amenigusa mimi pia.
Nakushukuru sana kakaangu. Ingawaje bado nina maswali lukuki. Hivi kama niliwekewa kemikali, ni nani huyu alishiriki kunifanyia jambo hili?
Binafsi mimi naona kila kitu kiko wazi hapo. Unajua ni muda mrefu sana uliona mimi naingilia mahusiano yako na mumeo. Lakini ukweli ni kwamba mume wako ni msaliti Chau, na wala hajawahi kukupenda hata kidogo. Kilichomleta kwako ni hizo mali ulizokuwa nazo. Lakini kuhusu swala la upendo, moyoni mwake habadani hana. Na nahisi kabisa yeye ndo alihusika kukuwekea kemikali kwenye yale maji ulioniambia umeoga na yakakuletea hilo tatizo.
Lakini nitathibitisha vipi jambo hilo?
Chau, wewe kila kitu niachie mimi. Hili jambo naona kabisa naliweza na nalimudu. Nitashika ushahidi mara moja unaoonyesha hila za mume wako na utaelewa kinachoendelea. Ingawaje kuna jambo moja la msingi tunalotakiwa kulifanya kuanzia sasa. Wewe unatakiwa uendelee kuonekana ni mtu usiyeona. Mumeo hatakiwi kujua kama umepona. Naamini kupitia hilo utagundua mambo mengi zaidi ambayo yatatusaidia kumtia hatiani.